Allah anaendelea Surat Al-Imrani 103, anatupeleka kwenye umoja na mshikamano wa Kiislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ile 102 ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutuna illa wa antum muslimun. Hii ni 103. Hii wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii ni aya inatuunganisha Waislamu sote dunia nzima. Wala haituunganishi kwa sababu ya taasisi hizi zetu. Inatuunganisha kwa sababu ya kiimani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Umoja wetu na mshikamano wetu ni umoja wa Kiislamu na sio umoja wa mambo yetu binafsi. Ni umoja wa dini ya Kiislamu. Mimi huwa nakaa najiuliza sana kwa Waislamu. Nilitamani mada hii nitoe kesho alfajiri. Halafu hiyo alfajiri kesho nitoe kazi za kufanya hapa kwenye kituo. Lakini nikasema viongozi washapanga utaratibu wao, siwezi kuwapangulia utaratibu wao. Sisi Waislamu hatuna vitu vyetu kama Waislamu. Tumechelewa muda mrefu. Nilikuwa nalikagua ile eneo naangalia shule na mboa ipo, lakini kama kuna dispensary pale. Dispensary inatusaidiaje Waislamu? Dispensary inatusaidiaje dispensary Waislamu? Nitoe ushauri kwa sote tulioko hapa na hususan kwa wale viongozi watusimamia mambo yetu. Mwakani badala ya kujenga msikiti peke yake, tuelekeze nguvu za kujenga hospitali kubwa ya Waislamu. Tuelekeze kwenye kujenga hospitali kubwa ya Waislamu tukiwa na nguvu ya pamoja kama Waislamu. Misikiti iko tele, alhamdulillah, tuna mingi misikiti. Tuangalie vitu ambavyo hatuna. Kama tunajenga msikiti, tunajenga msikiti kama sehemu ya kufikia tu. Shentoi anajua, si mgeni wa harakati za Waislamu, anajua vizuri. Lakini tuwe na target mwaka 2023 mpaka mwaka 2026, kama nini Tabligh Markaz ihakikishe inatuleta kujenga hospitali kubwa. Ardhi tunazo, na si tusifanye hii mihadhara hii, tuanzishe kazi za kufanya kwenye jamii yetu. Tukija hapa siku tatu, asubuhi ni darasa kuanzia baada ya swala asubuhi mpaka saa 2 baada ya chai, sote tuingia site kufanya kazi za majukumu. Sio kukaa hapa siku tatu tunafikiza mawaidha tu. Hatujaambiwa tufanye mawaidha tu. Allah katuambia tuamini, tufanye matendo mazuri. Mwanaelewa? Katuambia tuamini, tufanye matendo mazuri. Mawaidha sehemu ya kukumbushana, lakini kuna matendo mazuri hatujafanya kwenye jamii. Hatuna hospitali, wake zetu wachezewa kule Mnazi Mmoja, kuna na Mwembe Ladu pale. Kama hatuna ardhi, alhamdulillah, rais wetu kaja hapo, kawakilishwa na mheshimiwa makamu wa rais, makamu wa rais, lakini kasema yuko pamoja na sisi. Sasa tumwambie atupe ardhi, tunataka hospitali kubwa kama hospitali kama Waislamu tunataka hospitali sasa. Tunataka tujenge hospitali. Na mimi Waislamu nakwambieni, mkiomba ardhi, mimi nitakuwa mwanzo kusimama katika michango ya Waislamu. Nitakuwa wa mwanzo kusimama kuhakikisha hospitali hiyo inasimama biidhnillah. Yoyote atakayekabidhisha ardhi kwa ajili ya hospitali, kesho na kesho kutwa tutaanza kuingia kwenye kazi za kufanya kazi kuanzisha hospitali, na inshallah miaka mitatu hospitali imemalizika. Mnadhani haliwezekani? Tafuteni ardhi.
Vituo vyetu. Leo hapa Zanzibar ukishikwa na ugonjwa wa ngozi kama nazi moja umeshindikana, watu waenda Machui. Hospitali sio ya kwetu. Tumeelewana mpaka hapo? Tuwe na vya kwetu kama Waislamu. Mimi nakwambia nitakuwa mtu wa mwanzo, hata kwa pesa yangu mfukoni nitakuwa wa mwanzo kuchangia mchango wa kujenga hospitali kubwa kwa ajili ya Waislamu. Hiyo 200 yangu itaanza hiyo hiyo. Allah akatueleza tuwe na mshikamano wa pamoja, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni pamoja wala msifarikiane. Msifarikiane Waislamu, si kwa mataifa yenu, si kwa rangi zenu, si kwa madhehebu yenu. Msifarikiane Waislamu, si kwa taasisi zenu. Hizi taasisi tungezifanya kama magari. Markazi, unaweza lipi katika Uislamu? Mimi naweza kuwakusanya watu, nikiwaita wanakuja. Na wewe unaweza nini? Mimi naweza nikaenda matajiri wala katoa pesa. Tumeelewana mpaka hapo? Hizi taasisi zetu ziko kama magari, kiunganishi cha harakati za Waislamu. Si mwanaelewa Waislamu? Sio taasisi moja kufanya kazi za Waislamu wakati tuna taasisi nyingi katika jamii ya Kiislamu. Au tukubali tuiunge moja mkono moja tu hii markazi, sote tuiunge mkono, lakini tuwe na mission ya pamoja, uone wa pamoja. Tunaenda wapi? Tunataka tuende wapi? Mwaka huu mwaliko wetu tutakwenda kujenga hospitali. Kama dispensary okay, kama ni kubwa okay, lakini mradi tujenge vitu vyetu Waislamu. Leo adui rahisi kukudhuru we. Adui yako ni rahisi sana kukudhuru. Ukienda hospitali kwa adui yako, kama anataka kupiga sumu, anakupiga sumu, anakuua bila kujua kushauriwa. Umeelewa? Lakini ukija kwa ndugu yako Muislamu yuko hospitalini kwenu, anakutibu kama ndugu yako wa Kiislamu, hawezi kukudhuru. Mwanaelewa Waislamu? Kwa hiyo kuwa na muungano wa Waislamu. Na alhamdulillah viongozi wetu wa Zanzibar ni wasikivu. Na kama ilivyosema na amiri wetu kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila siku mwambie Waislamu, mbona wasoko Waislamu wanakwenda kwa rais mara kwa mara, mbona hatuwaoni? Wenda kujitetea, si mheshimiwa hatuna viwanja, si hatuna nini, tutaka hichi, tutaka hichi. Waislamu hawaendi. Wakamwambia Mheshimiwa Rais, tuna tatizo moja mbili tatu, wewe ndo kiongozi wetu we, na wewe ndo mlezi wetu we, wewe ndo baba yetu hapa kwetu hapa, tunahitaji moja mbili tatu. Hatuendi Waislamu. Tatu kaenda ni kama mkusanyiko kama huu mara moja wa siku moja, ndio shida yetu tumeeleza, pengine ni mchele na unga ngano na sukari, haya tutapewa. Lakini yale mambo endelevu je? Lakini Allah akasema wala tafaraku, wala msifarikiane. Kufarikiana ni hatari kwa Waislamu. Kufarikiana kunapelekea watu kwa katika chini ya ukingo la shimo la moto. Nataka nimalizie hii waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Aya zungumzwa sana kwenye jamii ya Kiislamu. Alhamdulillah, kila siku azungumzwa. Lakini hii aya waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar ndio aya ambayo haifahamiki kabisa kwenye jamii ya Waislamu. Yasemwa tu lakini haieleweki. Allah akasema wawepo katika nyinyi watu walinganie kheri. Kheri ni kulingania Uislamu, kuita watu kwenye Uislamu ambao sio Waislamu ndio waje kwenye Uislamu. Ushaelewa na Uislamu? Hii aya inakusudia Waislamu wawalinganie wasiokuwa Waislamu waje katika Uislamu. Hapa sisi tunachokifanya ni kimoja tu, hatulinganiani hapo, sijadanganyana hapo, kwa mujibu wa aya. Ukitaka kujua kama hapa hatulinganiani, rejea Suratu Dhariyat, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Waendelea kukumbusha tu, ukumbusho utamfaa kila mwenye kuamini. Hapa tukumbushana tu, hapa hatulinganiani. Analinganiwa asiyekuwa Muislamu. Yad'una lil khairi, muwaite watu kwenye khairi. Khairi inakusudiwa hapa ni Uislamu. Hawa kushafika hapa, ndio tupo hapa sasa. Unatakiwa wewe utoke nje uende ukamtafute asiyekuwa Muislamu umlete katika dini ya Kiislamu bila ya kumtumia nguvu. Lakini wayamuruna bil ma'ruf, wale watu wale ambao wawepo katika nyinyi, wawepo katika nyinyi, sio nyote, hamwezi kuwa nyote. Sasa lazima kuna watu walinganiwe waje ndani katika nyinyi Waislamu, mwalinganie watu kwenye kheri, lakini muamrishe mema. Niwaulize Waislamu, nani katika sisi anaweza kuamrisha mema? Wale kule nje wanaweza kuamrisha mema, wale kule, wale kule, mwajua eh? Wale pale nje wale wanaweza kuamrisha mema wale, na yakafanyika. Wewe toka sasa ukamwamrishe mtu afanye jema, kama hataki atalifanya eh? Wale pale nje wale waliovaa uniform maalum wale ndio taamuruna bil maarufi. Wale wakisema sasa funga bao, bao itafungwa eh? Umenielewa? Wale wakisema funga baa, baa itafanyaje? Baa itafungwa. Wale pale hawe kaseme funga baa, maana yaya haieleweki. Allah alichokikusudia hapa kwenye ya hii, waltakum minkum ummatu yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Ni watu wenye uwezo wa kuyafanya mambo matatu: moja, kuita watu kwenye kheri; pili, kuamrisha na kukataza. Sasa hivi Mheshimiwa Rais atoe oda huko aliko. Sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aseme hiyo jitimai sitaki kuwaona hapo. Sasa hivi waamrisheni watoke, nimetoa amri mimi hapo. Naendelea kukaa hapa eh? Wallahi thumma wallahi, njia hii hamuioni. Mtapita njia hii huko. Si mwingilia hii. Mtapita mtafuta njia za kutokea. Kwa sababu ana uwezo wa kuamrisha, ana uwezo wa kukataza. Kwa sababu ana vyombo vya kuamrisha na kufanyaje? Na kukataza. Sio mimi na wewe. Mimi na wewe, wadhakiri fa inna dhikra tanful mu'minina. Mimi na wewe tukumbushana tu. Wenye uwezo wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ni viongozi wetu walioko juu ya serikali zetu, ambao wao ndio na mamlaka ya nchi. Na nafanya haya kwa ukumbusho, najua wapo wenyewe wanachukua haya, nazungumza haya waelewe. Wenye jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu sio sisi. Sisi ni wakumbushaji tu. Anayeweza kuzuia ulevi usiingie kwenye maduka ni viongozi wa juu, sio mimi na wewe. Liwati na zinaa isitapakae ni viongozi wa juu, sio mimi na wewe. Sitakumbushana tu, shehe, mbona kwenda vibaya siku hizi? Basi wewe tunakulisha. Juzi walikuja kule mtaani kwetu watu wa manispaa. Nafika pale nyumbani nasikia malango yanafungwa. Kuna nini? Kuna manispaa. Wana nini? Mambo ya leseni. Nikamwambia hao ndio wenye mamlaka. Hamna haja ya kufunga milango. Mnafunga milango ya nini? Hata ukiwakimbia hao hawakimbiliki. Na hawajakimbilika. Walitia kufuli milango ya mtaa nzima. Mtaa nzima wametia kufuli. Kwa sababu wana mamlaka ya kufanya yale. Aje mtu ovyo ovyo wewe nyumbani kwako akutie kufuli, utafanyaje?
Aje jirani yako tu akutie kufuli, patatosha. Lakini wenye mamlaka wapo, na sisi tunafanya haya kuwasaidia viongozi wetu wajue nafasi zao kwenye maisha yetu ya kila siku, wajue wao ndio mamlaka ya kuamrisha na kukataza. Bahati mbaya, juzi moja wenzetu wa Mawio wametoa taarifa kutoka Bwejuu. Kuna mtu wale vijana polisi jamii wanaenda kumvamia mtu ana gongo. Wameenda kukamata gongo. Sasa najiuliza wanakamataje gongo wakati ule ulevi kule umetapakaa maeneo chungu mzima? Wewe unapambana na gongo tu. Pambana na ulevi wote, ulevi wote ni haramu. Lakini kana kukamata mtu anatengeneza gongo porini huko. Tena wakatoa mpaka kwenye vyombo vya habari hivi. Ulevi haramu ni haramu tu. Iwe haramu haramu kwa mtu yoyote. Uwe ulevi wa gongo, iwe sijui bangi, iwe sijui whisky, iwe sundown, yani chochote kilichoandikwa ni ulevi ni haramu, ni haramu tu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vyote vipigwe vita. Vyote vipigwe vita. Ibakie sasa ile watu wanalewa kwa siri. Sio hadharani. Mtu ananunua ulevi, anaenda dukani kununua ulevi na duka liko wazi wala halina kisisi. Anauza ulevi mwenyewe anachakuzia. Aya hii inatukumbusha Waislamu wenye mamlaka ndio wenye uwezo wa kuamrisha na kukataza, na sio mimi na wewe. Tumeelewana eh? Mimi sitaki niseme sana, niwaombe viongozi wa Waislamu kwa mkutano huu, siku moja na sisi tukutane na rais wetu kama viongozi wa kidini wa Zanzibar, alafu na sisi tumuondeshe mambo yetu rais wetu. Tunachohitaji kama yeye rais atusaidie katika haya mambo ya ardhi, ndio zaidi, kwa sababu ndio ngumu ardhi, ni ngumu Zanzibar ardhi. Na kama hajatia saini rais upati ardhi. Mimi nimehangaika sana ardhi katika nchi hii, na malengo yetu ni mazuri tu. Jamii yetu imefisidika, inahitajia elimu sahihi ya Kiislamu, kwa sababu elimu zote ni sahihi isipokuwa elimu moja tu. Lakini tatizo ni ufundishaji. Elimu zote ni sahihi isipokuwa elimu moja tu. Nyewe mwaijua? Nyewe Waislamu mliokuwa mwaijua? Elimu zote ni sahihi isipokuwa elimu moja tu ndio haramu. Mwaijua? Sheikh ashasema uchawi ni elimu moja tu. Elimu zote Mungu aziruhusu zisomwe kwa mrengo wa aina moja tu, ni ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Bas, hakuna mfumo mwingine wa kusomeshea elimu yoyote, iwe Qur'ani, iwe hadithi, iwe science, yote ni ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Na ukimuona mtu ni mharibifu kwenye section ya jamii ya umma, kama tulivyoambiwa leo, tukemee ubadhirifu wa mali za umma katika serikali yetu. Na hili pia ni la kwetu, la wao viongozi wetu, si tusaidie tu kusema kinachofanyika ni haramu basi. Lakini mtu ushamjua huyu ni mwizi, yupo kazini kwako, unamweka wa nini? Muondoshe na mtie adabu kumnyang'anya mali alizoziiba. Kesho na kesho kutwa kama alikuwa na Prado ukalichukua ukaliuza, hata utakaye mwajiri kesho haibi tena. Umeelewa? Ana gorofa ukazichukua ukambakisha kijumba kimoja tu kwamba wewe nakuonea huruma, na mpigia total ya mshahara wake wote, naambia zote umetuibia hizi. Hizo umetuibia hizi. Kijumba hicho tutakugaia, lakini mali yote turejeshe. Wala usimfunge jela. Chukua mali yake tu. Kesho na kesho kutwa aendesha baskeli na wenziwe. Aendesha baskeli na wenziwe. Hili si la kwetu, si raia. Ni la wao viongozi wetu, walisimamie vizuri huko ndani. Ukimpa mtu mamlaka kama sio mwadilifu, mng'oe. Siku moja nilifuatwa mimi na mtu simjui. Kipindi cha Mheshimiwa Magufuli. Na Magufuli sio tumjua eh?
Nilifuatwa na mtu simjui kipindi cha Mheshimiwa Magufuli, namalizia kipengele cha mwisho, nikaulizwa maswali matatu. Na nikajua leo hapa mmekutana na wanaume. Hawa waliokuja kuuliza masuala haya si watu wa kawaida, hao ni watoto wanaume. Akanambia, Sheikh, mna bahati sana nyie katika nchi yenu ya Zanzibar. Tuna bahati gani? Asema kwanza biashara kwenu nyie mashallah, sukari na mafuta ni rahisi sana. Shekhe, inatokana na nini? Ananiuliza jamaa yule. Kaambia inatokana na mfumo wa kibiashara. Tegemea mtu kanunuaje biashara yake huko. Biashara haina limiti. Inategemea ulivyonunua. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa kaona faida anapata, ndio maana akauza hivyo. Ila akaliacha. Kaona anitafutie jingine. Akanambia kwa nini Magufuli anamteua mtu halafu anamfanyaje? Ile anamtumbua eh? Alikuwa anasemaje vile? Ndio ndo akakutumbua. Anamteua alafu siku hiyo siku ya pili yake anamuondosha. Nikaulizwa swali hilo jingine. Nikasema leo umekutana na mtu atakanitia matatizoni. Utawala wenyewe huwa Mheshimiwa Magufuli huu atakanitia matatizoni huyu. Lakini nikamwambia wewe na mimi mwalimu. Kwa hiyo na mimi nitakusomesha kidogo. Nikamuuliza, kwani kama ni wewe una kiwanja chako umemkabidhi fundi injinia ajenge nyumba yako, halafu kila ukija ukimkagua nyumba haifikii malengo, unafanyaje? Akasema namfukuza. Nikamwambia basi jambo la mafundi ndio hilo. Jambo la mafundi ndio hilo. Sasa una ushauri gani juu ya Mheshimiwa Rais? Nikamwambia ushauri wangu ashuke chini asikilize shida za watu. Awasikilize leo wasemaje, wana shida gani, itamsaidia kupendwa na raia wake. Jamaa kanishukuru akasema, kwanza ustaz nakushukuru, lakini mimi natoka Tanzania bara. Lakini ndugu yako katika Uislamu. Nikamwambia nashukuru kwamba umenitambulisha kama Muislamu mwenzangu. Lakini nilijua mmekutana na mtoto mwanaume. Na ningeteleza tu. Ningehamia kwenye utelezi. Lakini Allah kanihifadhi. Alhamdulillah rabbil alamin. Aendelee kutuhifadhi Allah Subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie baraka, awape hidaya viongozi wetu walioko madarakani hawa, waelekezaji nguvu zao katika Uislamu na kuhurumia raia wao. Lakini pia tunaomba viongozi wa markaz inshallah, vikao vingine vikiwepo msisahau kutualika na sisi tukatoa ngalo fikra hizo mbili tatu inshallah. Kwa haya machache niseme subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.